Na bunge hili halikubali mtu yote kuonewa. Ukivunja sheria utachukua sheria, sheria itafuata mkondo wake. Lakini kuonea wananchi kwa kutumia sheria vibaya, hilo halitatokea kwa bunge lililopita na bunge ambalo tunalo sasa hivi. Kiti kilitoa maelekezo vizuri tu. Mbunge anapokuwa ndani ya bunge anakuwa na uhuru kwa mujibu wa katiba. Kilichosemwa kakisema, anakiamini yeye, na sisi tumemwacha na imani yake, anachokiamini yeye sicho tunachokiamini watu wengine. Kwa hiyo bunge ni uwanja ambao una mambo mengi. Unapokwenda kwa kiongozi wa nchi uwe na nidhamu. Unapotaka mustakabali wa chama chako na wananchi wako na wanachama wako. Hakuna jambo jema la busara la Watanzania kama kuna nidhamu. Hatuwezi kujenga nchi kwa kutupiana maneno. Hatuwezi kujenga nchi kwa maandamano. Hatuwezi kubadilisha katiba ya nchi bila bunge. Fursa ya kuingia bungeni ilikuwepo, watu wameingia, wamechukua mpira kwa pani, wameingia mitini. Haya watu wasemi hivi, rais huyu akandamize demokrasia wakati yeye ndio kawakaribisha wapinzani warudi nchini. Anakandamiza vipi demokrasia? Kwa kuna vitu vingine watu wanashabikia mambo labda hawana sababu pia kuingia kwenye uchaguzi, wanatafuta visababu. Watajibu leo, watajibu wanavyotaka. Mimi sijibishana, nasema hapa sababu lazima tuyaseme. Tumepata wawekezaji wa dini tofauti ambao wewe huitaki, unasema dini hii inakuja kututawala. Usemi tu dini, unasema tumeibiwa kitu hichi. Hivi hatuna hapa nyumba zetu sisi Waislamu tumekodisha watu wa dini tofauti. Ule mtu unamkodisha hiyo nyumba, anaondoka na nyumba anaitia mfukoni. Leo bandari ile pale, watu mpaka wameingiza masuala ya kidini ndani ya bandari, na makabila ya watu wametajwa kwenye bandari. Leo bandari ile pale inaingiza mapato ya 2025 TRA wamekusanya trilioni 8, trilioni 10. Wafage from 800 billion to 2 trillion. Kwa uwekezaji sio dini au kabila, uwekezaji ni ajira kwa Tanzania na uchumi wa Tanzania.